Pichani hapo ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye bado ana mkataba mpaka 2024 ni Pape Ousmane Sakho. Hakuna ambaye hajui kuhusiana na uwezo wa Pape Ousmane Sakho. Of course Pape Ousmane Sakho amekuwa na uwezo mkubwa sana, hususan kwenye kudribble mpira, kufanya mashambulizi, hata kufunga tu. Kama unakumbuka huyu alishawahi toa goli bora la CAF Afrika msimu wa 2021 2022, kitu ambacho kilifanya apate Golden Boot Afrika nzima, akiwakilisha vyema Simba Sports Club kimataifa. Sasa mwamba huyu ambaye pia anaichezea timu ya taifa ya Senegal, anakaa timu moja na Sadio Mane ambaye huyu ni captain wa timu ya taifa ya Senegal, pia ni mchezaji wa Bundesliga mnamo klabu ya Bayern Munich. Mwamba huyu Pape Ousmane Sakho, licha ya kuwa mkali, licha ya kuwa na uwezo mkubwa, lakini hapati nafasi za mara kwa mara pale Simba Sports Club. Lakini akipata nafasi basi mashabiki utaona wanamshangilia na utaona vitu vyake ambavyo anakwenda kuvifanya. Sasa mwamba huyu bado hajafika kambini licha ya kuwa na mkataba na Simba Sports Club. Awali Sakho alipata ofa mbili kutoka vilabu viwili. Klabu moja ni Ubelgiji nadhani na kilabu kingine ni kutokea Ufaransa nadhani, japo ni kwa taarifa ambazo tulizipata ni ligi ambayo ilimtumia ofa nono ni ligi ambayo ni daraja la kwanza, kwa hiyo sio ligi kuu, lakini ni ligi daraja la kwanza. Lakini pesa ambayo wameiweka ni pesa kubwa ambayo Pape Ousmane Sakho of course alikubali, aliaccept na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kwake kuzungumza na kilabu chake cha Simba Sports Club. Sasa of course Simba Sports Club wao wana utaratibu, kama wanapata ofa nono wana uwezo wa kumuuza mchezaji. Kwa hiyo waliridhia kumuuza Pape Ousmane Sakho na ili wafanye some changes, baadhi ya mabadiliko ambayo wanataka kuyaboresha kwenye klabu yao, ikiwa ni pamoja na kumleta golikipa Mkameruni pamoja na kumrudisha Luis Miquissone. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho hivi karibuni anaweza akatangazwa kwamba si mchezaji rasmi wa Simba Sports Club, akapewa mkono wa kwaheri na vitu kama hivyo. Yote kwa yote, Pape Ousmane Sakho amekuwa bora sana kwa msimu wote ambao yuko Simba Sports Club licha ya kutokuwepo kwenye ile first 11 ya mwalimu, lakini Pape Ousmane Sakho ni mwamba kweli kweli. Mpaka sasa tunakaribia pre-season inakaribia kuisha. Kwa mfano kama Young Africans Sports Club pre-season yao inakaribia kuisha, lakini kwa Simba bado kidogo wana kama wiki mbili mbele wamalize pre-season yao kule Uturuki. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba mwamba huyu Pape Ousmane Sakho bado hayupo kambini. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa mwamba anasubiria mazungumzo ya Simba na vilabu ambavyo vilituma ofa. Kama vitaridhia basi mwamba kama ataondoka basi atoke Senegal aende sehemu hiyo husika, kama ataenda Ufaransa, ataenda Ubelgiji, whatever, kama ataenda sehemu nyingine yoyote whatever, lakini makusudio yake ni malengo yake ni kwamba hataendelea kusalia pale Simba Sports Club kwa sababu vilabu vimetuma ofa nono zaidi ya ambayo anaipata pale Simba Sports Club. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho kama atasalia ama ataondoka Simba, sisi tunamtakia kila la heri.